Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 28 mwaka 2023. Somo la leo linasema aliyetukuka. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 9 na ule mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Katika maneno haya kulikuwa na uzito na mvuto ambao wanafunzi hawakuweza kuuelewa kabisa. Hawakuweza kuona kile Kristo alichokimaanisha. Hawakuelewa asili ya ufalme wa Kristo, na ujinga huu ulionekana kuwa sababu ya ugomvi wao. Lakini sababu halisi ilikuwa imejificha. Kwa kueleza asili ya ufalme wake, Kristo angeweza kwa wakati huo kuzima ugomvi wao, lakini hii isingegusa sababu ya msingi. Hata baada ya kupokea maarifa kamili, suala lolote la kipaumbele lingeweza kuleta upya tatizo. Hivyo basi maafa yangekuwa yameletwa kanisani baada ya Kristo kuondoka. Ugomvi kwa ajili ya kuwa na nafasi ya juu zaidi ulikuwa ni utendakazi wa roho ile ile ambayo ilikuwa mwanzo wa pambano kuu katika ulimwengu wa juu na ambayo ilikuwa imemleta Kristo kutoka mbinguni ili kufa. Kulitokea mbele yake njozi ya Lucifer, mwana wa asubuhi, katika utukufu upitao malaika wote wanaokizunguka kile kiti cha enzi, na kuunganishwa katika vifungo vya karibu zaidi na mwana wa Mungu. Lucifer alikuwa amesema, nitafanana na yeye aliye juu, Isaya 14 mstari wa 12 na 14. Na shauku ya kujitukuza nafsi ilikuwa imeleta ugomvi katika nyua za mbinguni na ilikuwa imesababisha kufukuzwa kwa umati wa majeshi ya Mungu. Kwa kweli Lucifer alitamani kuwa kama Mungu aliye juu. Asingeliacha kamwe mahali pake alipopewa mbinguni, kwa maana roho ya aliye juu inadhihirishwa katika huduma isiyo ya ubinafsi. Lucifer alitamani uweza wa Mungu, wala sio tabia yake. Alijitafutia mahali pa juu zaidi, na kila kiumbe anayesukumwa na roho yake atafanya hivyo hivyo. Hivyo basi kutengwa, mafarakano na ugomvi hautaepukika. Utawala unakuwa tunu ya mwenye nguvu zaidi. Ufalme wa Shetani ni utawala wa mabavu. Kila mtu anamchukulia mwingine kuwa kikwazo katika njia ya maendeleo yake mwenyewe, au kitu atakachokitumia ambacho kupitia hicho anaweza kufikia mahali pa juu zaidi. Mpendwa mfuatiliaji, wakati ambapo Lucifer alichukulia kwamba kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, Yesu Kristo aliyetukuka alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninatafuta vyeo vya juu kwa sababu ya utumishi au kiburi? Ninawezaje kuwa na uhakika kwamba mimi nia yangu ni safi ninapotafuta mahali pa juu zaidi? Na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.